Ili uwe wa kwanza kupata matukio yetu, bonyeza subscribe, like, comment.
Hapa tayari tuko kwenye mradi mwingine ambao unakwenda kuzinduliwa na Mwenge wa Uhuru. Huu ni mradi wa maji Kagenyi ambao huu pia tutakwenda kujua hapo baadaye thamani yake ni shilingi ngapi mara baada ya mkuu wa mbio za Mwenge atakapokuja kuelezea. Kwa hiyo hapa pembeni yangu ndo mradi wenyewe wa maji ambao unakuja kuzinduliwa na Mwenge wa Uhuru. Kumbuke kwamba uko hapa Kyerwa mkoani Kagera, ambao leo hii basi unakwenda kuzindua mradi huu wa maji ambao tayari uko tayari na leo hii unakwenda kuzinduliwa na mkuu wa mbio za Mwenge, kiongozi huu wa taifa. Asante sana, endelea kutufuatilia KTB Media kupitia KTB Media Online TV. Yes.
Kuanzisha hospitali ya wilaya paliibuka na uhitaji mkubwa wa mahitaji ya maji katika hospitali ya wilaya, ambapo kukabiliana na changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji, RUWASA kwa kushirikiana na halmashauri waliamua kufanya utafiti wa chanzo cha maji na kuweza kuchimba kisima kwa thamani ya shilingi milioni 26, ambapo halmashauri ilichangia milioni 16 na RUWASA ilichangia milioni 10. Kazi kubwa zilizokuwa zimefanyika, hiyo ilikuwa ni awamu ya kwanza. Kazi kubwa zilizofanyika katika awamu ya pili ilikuwa ni kujenga matenki ya ujazo wa lita 60 high level na kujenga tenki la lita 45, ujenzi wa sampu, kujenga chanzo cha umeme pamoja na eneo la booster station, ujenzi wa pump house, ujenzi wa chemba 10, mitaro, kufunga na kufukia, kufunga bomba na kufukia mitaro yenye mita ya urefu 7885. Aidha, mradi umefikia asilimia 96 ya ukamilishaji na unatoa huduma kwa wananchi. Lengo la mradi huu ni kusaidia wananchi kupata huduma ya maji kwa umbali usiozidi mita 400. Hii ni kutokana na sera ya maji ya mwaka 2002 ili kuwezesha wananchi wenye mahitaji ya kuunganishiwa maji majumbani. Pia hospitali ya Kyerwa pamoja na makazi ya viongozi ni wanufaika wa mradi huu. Walengwa wa mradi ni watu wapatao 3000 kutoka kijiji cha Kagenyi. Mradi huu utagharimu milioni 260 hadi kukamilika kwake, fedha ambazo zimetolewa na Benki ya Dunia kupitia programu ya Payment by Results, yaani PBR. Hadi sasa kiasi cha shilingi milioni 199 280 946.11 zimetumika tayari. Pia mwanajamii mmoja ametoa ardhi yake ya bure. Eneo hili ni kwenye eneo hili la mradi unaotekelezwa. Ardhi hii inakadiriwa kuwa na thamani ya shilingi milioni 1,200,000. Manufaa katika mradi huu: upatikanaji wa huduma ya maji katika hospitali ya wilaya ya Kyerwa, afya ya maji imeimarika kwa kuepukana na maradhi yatokanayo na kutumia maji yasiyo salama. Ongezeko la kasi la upatikanaji la ukuaji wa mji wa makao makuu ya wilaya kutokana na upanukaji na upatikanaji wa maji ili maji ya uhakika. Upatikanaji wa ajira kwa wananchi wanaosimamia huduma ya utoaji wa maji katika vituo vya maji. Uendelevu wa mradi. Kupitia sheria ya usimamizi namba 5 ya mwaka 2019 kimeundwa chombo cha watoa huduma ya maji ngazi ya jamii kinachojulikana kwa jina la KEKA kwa ajili ya kusimamia na kuendeleza mradi huu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2022, kwa niaba ya wakazi wa kijiji cha Kagenyi tunashukuru kutuletea Mwenge wa Uhuru. Tunakuomba uweke jiwe la msingi ili kuendelea na ujenzi na mradi uweze kuendelea kutoa huduma. Imesomwa kwako na Shukrani Tungalaza, meneja RUWASA wilaya ya Kyerwa. Naomba kuwasilisha.
Naam, mtazamaji wa KTB Media, hapa tuko kwenye mradi mwingine ambao unakwenda kuzinduliwa na Mwenge wa Uhuru, ambao mradi huu ni mradi wa kiwanda cha chaki wilayani Kyerwa. Vijana wamejitutumua kweli kweli mpaka wameweza kutengeneza kiwanda. Ukitazama hapa pembeni, hawa ndio wahusika wakuu ama waanzilishi wa kiwanda hiki. Kumbuka kwamba kiwanda hiki kimetumia gharama ya shilingi milioni 23, lakini milioni 17 zikitoka katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kyerwa. Na mbele yangu ni mradi ambao leo hii unakwenda kuzinduliwa na mkuu wa mbio za Mwenge. Kama unavyoona hapo baadaye, nafikiri tunakuja kuangalia vijana watakuja kutufafanulia ni jinsi gani Walipata maono ya kutengeneza kiwanda hiki katika wilaya hii ya Kyerwa. Asante sana, tuendelea kukutupia matukio mbalimbali ya uzinduzi wa miradi katika wilaya hii ya Kyerwa. Watazamaji wa KTB, hapa ninakwenda kuzungumza na mmoja kati ya kijana ambao wameanzisha mradi huu. Mambo vipi bosi?
Salama bosi.
Unaitwa nani na wewe ni nani katika kiwanda hiki?
Majina ni Byaruhanga Adamu na ni katibu wa kikundi.
Katibu wa kikundi. Kikundi hiki kimeundwa na watu wangapi?
Tuko watu 7.
Watu 7, ukiwa ni miongoni mwa wakurugenzi wa kiwanda.
Yeah.
Hebu tuambie basi wananchi wa Kyerwa kwamba mlipataje maono ya kutengeneza kiwanda cha chaki? Tunaona viwanda viko mbali, lakini leo hii kipo katika wilaya yetu ya Kyerwa.
Actually wilaya inaanza, wilaya ni mpya hii. Tulikaa kama vijana tuone tunajikwamuaje. Tukajadili tunaweza kuanzisha mradi gani. Tuliangalia tutengeneze car wash, haikutufaa sana. Tulianzia tuanzishe nini mazao, haikutufaa. Ndio tukaja na wazo la kuanzisha kiwanda cha chaki kwa lengo la kuwasaidia shule za msingi na sekondari. Na tunaona naenda vizuri, naona upokeo wa Mwenge umekuja, mradi, malengo yetu yanafikia kwenye tamati yake.
Unahisi mkuu wa mbio za Mwenge hatosita kuzindua mradi huu?
Hakika kwa maandalizi unayoyaona hata wewe mwenyewe mtangazaji, akifika tutaona kwamba atazindua Mwenge. Hatuna shaka na hilo. Viongozi wa serikali tumeshirikiana nao mkoa, lakini pia wilaya, maendeleo ya jamii tumekuwa tunakesha nao. Kwa hiyo tunajua akifika hapa lazima Mwenge uzinduliwe.
Malengo yenu ni yapi sasa kuelekea katika kiwanda chenu kwa ajili ya kujua ni jinsi gani sasa mtaendelea kukiendeleza kiwanda chenu? Malengo ni yapi hapo baadaye?
Malengo ni makubwa. Kwa mfano sasa hivi tumepata tenda ya kusambaza chaki zetu halmashauri ya wilaya ya Kyerwa, shule za msingi na sekondari. Baada ya mwenge huu nafikiri kutakuwepo elekezo la watu wa Mwenge kwa kusambaza mkoa mzima, lakini pia na nje ya mkoa. Tuna malengo makubwa, lakini pia hapa ni eneo tulionalo, tumepewa na serikali kiwanja kikubwa kwa ajili ya kujenga kiwanda kikubwa cha kitaifa. Kwa hiyo tuna malengo makubwa, tunategemea tuajiri vijana zaidi ya 100. Kwa hiyo malengo yetu sio madogo, ni mtambuka.
Hiyo ni Tanzania ya viwanda, Tanzania ya Mama Samia, Tanzania inayong'aa, Tanzania yenye uongozi imara, Tanzania imara kwelikweli, kila kitu ni imara. Langu jina ni Geoffrey David Katimbe Mdodelo, nyuma ya kamera ni Director Baraka ama mkurugenzi wa KTB Media. Yes.
Mimi Saidi Nyakabara Kinaruma, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2022. Ifuatayo ni taarifa fupi ya mradi wa utengenezaji wa chaki, mradi unaotekelezwa na kikundi cha vijana wa maendeleo na ujuzi Kyerwa. Historia ya kikundi. Kikundi kilianzishwa mnamo mwaka 2019 na kusajiliwa na halmashauri kwa cheti namba ADC/CD/CPO/2019/2020/024 tarehe 1 mwezi wa 10 2019. Kikundi kilianzia shughuli zake katika kata ya Isigilo na Mwanza. Kwa mfutuo mmoja, mashine moja ina uwezo wa kuzalisha vipande 800 sawa na boksi ndogo 8 zenye vipande 100 kila boksi moja. Hivyo basi, kama hali ya hewa ni nzuri kwa maana ya uwepo wa jua, kiwanda kina uwezo wa kuzalisha boksi ndogo 320 kwa siku. Kwa mantiki hiyo, kiwanda hiki kina uwezo wa kuzalisha na kukizi kulisha soko la kukidhi mahitaji ya mkoa wa Kagera. Lengo la mradi. Lengo la mradi ni kukuza uchumi na kuongezeka kipato kwa wanakikundi, familia na jamii kwa ujumla. Aidha, shughuli hii pia inasaidia kutengeneza fursa kwa ajira, kuhakikisha wahitaji na watumiaji wa chaki ndani nje na halmashauri ya wilaya ya Kyerwa wana 23 ambazo wanakikundi wamechangia mtaji wa shilingi milioni 6 na halmashauri ya wilaya ya Kyerwa imetoa shilingi milioni 17 ikiwa ni mkopo usiokuwa na riba kwa kikundi. Manufaa ya mradi. Manufaa ni kutoa fursa za ajira kwa wanakikundi na wasio wanakikundi, kuongeza kipato kwa wanakikundi na kukuza ujuzi kwa vijana. Pia kuhakikisha upatikanaji wa bidhaa kwenye taasisi mbalimbali unakuwepo kwa gharama nafuu. Hii itawezesha fedha za ziada kutumika katika shughuli nyingine. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2022, kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Kyerwa tunakushukuru kwa kutuletea mwenge wetu wa uhuru. Sisi wanakikundi wa vijana maendeleo na ujuzi Kyerwa tunakuomba utembelee mradi huu kuzalisha chaki uwe.
Ah, okay. Naona ziko sawa bwana, au si? Za rangi ziko wapi?
Hapa tumefika kwenye Mradi mwingine ambao ni mradi wa mwisho kabisa ambao umezinduliwa na Mwenge wa Uhuru, ambao sasa hapa tunakutana na vyumba vitano vya madarasa vya shule ya sekondari Isingiro ambavyo tayari vimekwisha zinduliwa na mkuu wa mbio za Mwenge wa Uhuru. Na hapa pembeni yangu kuna bango ambalo linaonyesha thamani ya vyumba hivyo. Ni halmashauri ya wilaya ya Kyerwa, mradi wa vyumba vya madarasa matano. Hapa chini yanasomeka kwamba mradi namba 5441 TCRP na maendeleo wa madarasa matano katika shule ya sekondari Isingiro umekamilika kukiwa umegharimu kiasi cha fedha cha shilingi milioni 100.
Mradi. Hadi kufikia hatua ya umaliziaji, mradi huu umegharimu jumla ya shilingi milioni 100. Fedha hizo zilitolewa na serikali kupitia kampeni ya maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya uviko 19. Manufaa ya mradi. Mradi huu wa vyumba vitano vya madarasa umeweza kupelekea shule kupandishwa hadhi kuwa na kidato cha tano mwaka 2022 tahasusi ya HGK. Aidha, umeongeza motisha kwa walimu na wanafunzi kutokana na ubora wake, hivyo kuongeza ufanisi katika ufundishaji na ujifunzaji. Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa niaba ya wananchi wa kata ya Isingiro tunakushukuru kwa kutuletea Mwenge wa Uhuru. Pia tunaomba uweze kuzindua madarasa.
Mwenge wa Uhuru safi! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi safi! Wadogo zangu wanafunzi na ndugu zangu wengine wote katika maeneo haya ya shule ya sekondari ya Isingiro, Mwenge wetu wa Uhuru umefika kwa lengo la kuzindua mradi wa madarasa matano yaliyojengwa kwa fedha za mapambano dhidi ya uviko 19. Ndugu zangu, kabla sijazungumza kuhusiana na ukaguzi unaofanya Mwenge wa Uhuru kwenye mradi wetu wa madarasa matano, kwanza kabisa tambueni kwenye msafara huu tunaongozana na viongozi mbalimbali, ikiwa ni sambamba na Mheshimiwa Mbunge wa jimbo la Kyerwa, mwakilishi wetu. Hivyo ndugu zangu, natoa nafasi kwa Mheshimiwa Mbunge awasalimie wananchi wake wa Isingiro, na kisha tuendelee ratiba za mbio za Mwenge wa Uhuru. Mheshimiwa Mbunge, karibu.
Mwenge wa Uhuru oye! Vijana safi! Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, nichukue nafasi hii kwanza kukaribisha Kyerwa kwenye kata ya Isingiro. Nichukue nafasi hii pia kutoa pongezi sana kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya hasa hasa kuwapunguzia wanafunzi ada, lakini pia ni shukuru wa mbio za Mwenge kipindi kama hiki ambacho tunapeleka watoto shule, wananchi wengi walikuwa wanapata adha kwa sababu ya michango, lakini Mheshimiwa Rais baada ya kuondoa hii michango na kaka tulia, na ninaamini familia zimetulia vizuri, si ndio? Akina mama mpo? Akina baba siku hizi wanakimbia. Mama Samia oye! Baada ya kusema hayo, nakushukuru Kyerwa, utuzindulie miradi. Ninajua unapozindua miradi hii ndio na miradi mingine inakuja wilayani Kyerwa. Asante sana.
Kuna namna tunakaa kwa mtengenezeni viti na meza kwa ajili ya walimu. Hebu viti na meza visifanane na vya wanafunzi. Maana mtatengeneza vya kufanana vya wanafunzi, mlete tena ugomvi mwingine. Mwanafunzi na mwalimu anagombea meza. Ikawa ni shughuli tena hiyo darasani. Kwa hiyo walimu kidogo mtupatie upendeleo, mtengeneze kiti ambacho kinapendeza kwenda kwa Kiingereza ni kazi mimi mwalimu nimeweka kwenye kiti. Jambo lingine ni swala la mazingira ya mwalimu kuweka chaki na dasta kwenye mbao za kuandikia. Kama mazingira mliyoweka sio mazingira mazuri, wanafunzi hata hayapendezi. Hebu toeni hivyo vitu vyote, ujengeni upya. Jengeni upya. Mambo hayo yazingatiwe, ikiwa ni pamoja na taratibu zote za ujenzi wa miradi ya serikali kulingana na miongozo kutoka wizarani. Haya yote nayazungumza, singeyazungumza kama mngesoma ile miongozo. Miongozo ipo, wataalamu wetu sijui kwa nini hamfuatilii. Chukueni ile miongozo, someni au lugha, maana miongozo imeandikwa Kizungu. Kiingereza nacho shughuli. Na ndugu zangu, wajukuu zangu nyinyi, si mtakuwa mnajipata kwa shule hii. Huko si ndio wale wa wakati wa madokta huko. Sasa kwa Kiingereza kale kweli, Maelekezo yametolewa kutoka wizarani katika utekelezaji wa hii miradi. Mchanga wa Walikale kwamba hapo ulipokaa hautoshi au taaluma yako haitoshi, ni kwa kuzingatia mambo kama haya. Masuala ya kodi sio kufanyia mzaha hata kidogo. Kwenye fedha ya serikali, matumizi yote ya fedha ya serikali, malipo yanapofanyika, hata kama unaenda kununua mchicha, lazima kodi ya zuio ikate. Yaani hakuna sema kwamba malipo labda ukienda kununua labda kiasi kidogo au kitu kidogo au kadi ikienda kupita sijui sehemu gani ya serikali kwamba ndio kodi ya zuio ikate. Hakuna eneo lililozungumza hivyo.
Mradi namba 5441 TCRP wa madarasa matano katika shule ya sekondari Isigilo umefunguliwa rasmi na ndugu Sangili Azabara Ngeraruma, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2022. Mwenge wa Uhuru.